Kikosi cha Selemani Matola, Yakubu Suleiman yupo katika lango, lakini ipo na walinzi wanne. Mwamuzi wa kati katika mchezo huu ni Jerema Mohamed kutoka Nigeria. Kikosi cha Mandla David kimeanza na shepu ya walinzi wanne, viungo watano, ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kandanda imeanza, karibu sana uwanja wa Benjamin Mkapa, karibu sana Dar es Salaam. Wanacheza kwa utulivu mkubwa, pasi imepitishwa katika nafasi, Joel Madondo amekataliwa. Ambavyo anafanya jana ndivyo ambavyo anafanya na leo. Selemani Matola, kocha mkuu wa Simba Sports Club, kocha Mandla David Mavuso anaipitisha katika nafasi, ameutenga tena, jaribu kupita na kataa. Mulichokifanya sio kweli. Ulipitishwa mpira akaupokea Sizwe Khumalo akautenga, akaenda kunyosha moja kwa moja Neliswa Senzo Dlamini. Amepita Kibu, Kibu anapita tena, Kibu Dennis anataka kupitisha tobo, inashindikana. Imetafsirika madhambi amefanyiwa Kibu Dennis, yuko pale chini, amefanya madhambi Kingsley Kwaki, nyota kutoka Ghana kwenye kikosi cha Nsingizini Hotspurs, alikuwa akisogea Kibu Dennis Prosper. Namna ambavyo aliingia ya kwanza alimkosa Neliswa Dlamini, lakini alichokwenda kukifanya kwake Kingsley ni kwenda kufanya madhambi, kwenda kucheza mguu wa mpinzani, na hata hivyo amelalamika mno. Morris Abraham ameujaza ndani, anakamata golikipa. Morris Abraham amenyanyua mpira, unachezwa kwa kichwa huko juu, imetafsirika foul. Kibu Dennis hey, na amemchachafya kidogo, wakiwa wanamfahamu kwake Kingsley anamfahamu Kibu Dennis. Viongozi mbalimbali wa Barbara Gonzalez yupo hapa miongoni mwa wajumbe wa bodi la Kibu Dennis atakupita, lakini imetafsirika ni yule yule Kingsley kwake, ama ambavyo alifanya madhambi mpaka mwenye Kibu akawa ameweka sura ya kumshangaa kulikoni. Imejazwa ndani huku, nacheza kwa kichwa, umekwenda nje. Anaonesha kwamba ana maumivu, lakini kandanda amelianza na zimemalizika 45 za kwanza. Kipenga kimesikika na kandanda imeanza, karibu tena kuzimaliza 45 za kipindi cha pili. Karibu sana uwanja wa Mkapa. Kwake Twala, mpira mrefu ameujaza ndani, Nkosi Ngipile Shongwe, mpira naambiwa tayari ni offside. Ulijazwa mpira ule, pasi ile katika njia imepitishwa, anakwenda kuicheza, ni madhambi amefanyiwa Elie Mpanzu Kibisa wala Jean Charles Ahoua amempitishia Kibu Dennis, yeye na kwake Kibu Dennis Prosper na kwake ndani ya box, vipasi katika nafasi, Mpanzu anakataa, golikipa. Wameondosha mpira mbali zaidi, wanao Simba. Kibu Dennis, Dlamini Sibusiso Tabo, jaribio ambalo alilinyosha Kibu Dennis nje ya box ya 18. Ndoka cross inajazwa ndani katika nafasi, Dlamini anapiga kwanza, Joel Madondo katika nafasi nyingine, mpira unababatiza, anaondosha Dese Mukwala. Chamou Karaboue, ilipigwa jaribio la kwanza, Joel Madondo akashindwa kuunganishia, akakutana nao tena Neliswa Dlamini. Hili ndio jaribio la kwanza kabisa kutoka kwake Twala, lakini akakataa golikipa Zuma. Dlamini Neliswa akaenda kupiga mpira ambao alikataa pia Madondo Joel, mpira katika njia, Kake Twala anasogea zaidi, lakini imefanyiwa madhambi nje kidogo na boksi ya 18 na anaonyeshwa kadi ya njano. Mwamuzi ni Mnigeria, ilikuwa akisogea zaidi na mpira kwake Twala. Dlamini imekula chuma, iko ndani tena, hatari langoni, anapiga mpira na wabatiza, anaondosha kiungo anayetokea upande wa kulia. Hili ndio jaribio ambalo lilipigwa la moto likaenda kugonga nguzo na kurejea tena. Ilipigwa na Captain Nelson Dlamini. Makadirio hayakufanikisha mpira. Chamou Karaboue katika nafasi, mpira umepitishwa. Anthony Mligo ameujaza ndani huku anaudhibiti kwa utulivu kabisa. Nga pembeni, ipigwa pasi nzuri. Neo Maema. Maema jaribio lake amelijaza ndani, amekataa katika nafasi, anapeleka tena wa pili Anthony Mligo, unasahihishwa ukitolewa. Ulijazwa mpira akaenda kucheza golikipa, lakini kabla ya kufagiliwa ndani ya box hapa alikwenda juu, yeye mwenyewe alikwenda kucheza ule mpira na namna ambavyo alifika chini, lakini ameonesha kuumia. Unaweza ukajiuliza ameumiaje pale, lakini ni football, inawezekana kwenye namna ambayo uweze kufikiria. Hapa alikwenda juu kuupa ngumi ule mpira, yes, akaenda kukutana na Jonathan Sowah, ule mguu wake wa kulia, namna ambavyo ulienda akiwa kule juu. Na hapa ni madoido tu ya Yakubu Suleiman Zuma. Joel Madondo amekwenda bench. Aga hawa bwana wanatafuta goli nne hawa. Oyo. Amekutana nao Neo Maema. Kibu Dennis jaribio lake alikuwa na nguvu, anaanza na golikipa, umemteleza Soa, umerudi tena ndani. Sibusiso Dlamini, mpira ambao ulirudishiwa na Kingsley kwake ulikuwa mwingi ule, akashindwa kupata. Jonathan Sowah kama angemwekea Steven Desse Mukwala alikuwa katika nafasi nzuri zaidi, lakini aliamua kunyoosha moja kwa moja. Mpira ulikwenda kula chuma na kurejea tena ndani, na mwamuzi kutoka Nigeria anazimaliza dakika zote 90 mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Simba Sports ndio ambao wameendelea kufanya kile ambacho wanafanyaga mara nyingi zaidi wakienda group stage, na huwa hawaishi hapo, wanakwenda mbali zaidi. Full time Simba Sports 0, Nsingizini Hotspurs 0. On aggregate Simba Sports 3, Nsingizini Hotspurs 0.